Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia hii leo wamefika mbele ya kamati ya uwiano nchini BBI kutoa mapendekezo yao. Spika Muturi amependekeza kuwa magavana wasichaguliwe na badala yake kupigwa msasa na seneti na kuteuliwa na rais. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ni katika jumba hili la KICC ambako vikao vya kamati hiyo vimekuwa vikifanyika. Na hii leo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alifika mbele ya kamati hiyo na kutoa mapendekezo yake.
Do we need our current system, or can we go party list system so that people don't campaign for individuals, you campaign for political parties?
Muturi akipendekeza kuwa magavana wasiwe wakichaguliwa na wananchi, ila vyama vya kisiasa vipewe jukumu la kuwasilisha majina matatu ambayo yatafikishwa seneti na kupigwa msasa kabla ya kuteuliwa na rais.
Do we need to elect governors directly? Can we have a system whereby political parties, dominant political parties are to nominate 2-3 names, take them through some process, final appointment?
Mwenyekiti wa Royal Media Services Daktari SK Macharia naye alifika mbele ya kamati hiyo na kudondoa kile alichokitaja kama mwelekeo mwafaka wa taifa.
We actually tried a parliamentary system for those 50 years during Kenyatta time and during Moi's time and Patrick Kibaki's time. And all the struggle that we got into is purely that this system did not work. It was purely a dictatorial system.
Kulingana na Daktari SK Macharia, mfumo wa kuchagua rais unapaswa kubadilishwa ili kuhakikisha kuwa wizi wa kura haufanyiki tena na kuwa kila mpiga kura anapata jibu la kura yake kwa njia ya kidemokrasia.
But if I was to design it myself, I would do it just like US and have an electoral system based on the constituencies to make sure that I will allocate electoral votes which are not human, so that the candidates who win in a constituency, the popular votes, they take a number of electoral votes, and electoral votes, I will set a number to make sure that every person to win the presidency has reached that maximum, and it will be part of the constitution.
Aidha, suala la kuwepo kwa uhuru wa vyombo vya habari nalo lilijadiliwa baada ya vyombo vya habari kupata matatizo baada ya uchaguzi ambako serikali ilifunga mitambo ya mawasiliano na kuwaacha watazamaji gizani. Jopo hilo la BBI sasa lipo mbioni kuhakikisha kwamba limekamilisha vikao vyake vyote kabla ya kuandaa ripoti itakayowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.